Nje nawe twahuriye mu rukundo turakundana birakomera kuri byo sinshaka ukubona ubabaye ndashaka guhora wishimye. Warda, ulikuwa wapi kwenye maisha yangu kuja haraka haraka? Mtoto mzuri ukaniacha nioe jitu lisiloeleweka. Ruka chu ngozi ya mtume, yaani hata kama sina taa ndani mwanga upo. Una
Raymond, naomba usinivunjie adabu.
kaa kimya mwanamke, lione kwanza ya sauti nyeusi, ngozi nyeusi, kila kitu cheusi. Warda, sikia leo kwanza mimi nimekumisi mpenzi wangu, nataka nikapumzike na wewe chumbani. Achana na huyu sijui ni Black America, sijui ni Black wapi wapi, sijui Warda. Nimeteseka teseka sana Warda. Twende chumbani.
Aende wapi? Raymond.
Wewe mke una nini wewe?
Dada, naomba uongee na mumeo. Mimi sitaki matatizo na mtu yoyote. Matatizo nilionayo yananitosha.
Umekuwaje wewe?
Nimekuwa bila mbolea wewe mwanamke, usisumbue. Warda nyanyuka, twende chumbani.
Dada.
Njoo.
Raymond, hebu acha upumbavu basi.
Sitaki kuguswa na ngozi zisizo na nuru. Umeelewa mwanamke? Warda, amka.
Niachie Raymond.
Wewe amka.
Naomba uache, tutagombana sasa hivi. Sitaki ujinga.
Warda, chumbani.
Sitaki ujinga Raymond. Dada, naomba ongea na mume wako juu. Wewe Raymond, hebu kuwa na adabu.
Nasema tulia. Warda nyanyuka.
Dada!
Nyanyuka.
Wewe Raymond wewe, hebu kuwa na adabu.
Wewe mwanamke.
Raymond.
Mwanamke achana mimi. Warda.
Dada, ongea na mume wako. Raymond.
Warda chumbani. Nitakupiga. Chumbani.
Wewe Raymond.
Raymond, mbona unanifanyia hivyo lakini? Raymond! We Warda! Raymond!
Wewe Warda. Umefikaje hapa?
Hey, nimechoka sana. Naomba niacheni basi nilale. Eh?
Sasa unachoka hapa ndipo pa kupumzikia kwenye kitanda cha mke wangu Warda. Hivi wewe umeingiaje humu?
Hey. Wewe ndio umenileta humu ndani jamani eh?
Warda, ni kweli mimi nimekuleta ndani ya hii nyumba, lakini sio kwenye chumba hiki na kitanda changu na mke wangu. Mimi sijakuleta humu chumbani kwangu, nimekuleta kwenye nyumba na nimekupa chumba kule. Humu umeingia kufanya nini wewe?
Hebu acha uoga bwana. Ray.
Warda, mke wangu, mke wangu.
Ana? Ray.
Bwana, naomba utoke Warda.
Kwani mkeo kuna shida gani eh? Hata mimi naweza nikawa mkeo.
Warda, hii sio drama bwana. Unataka kunigombanisha na mke wangu? Hebu toka chumbani bwana.
Hebu tulale, acha makelele bwana.
Ulale na nani bwana Warda? Warda, mbona umekuwa kama shetani kwenye ndoa yangu wewe? Hebu toka bwana.
Ray, utamuua mtoto unajua eh? Hivi wewe unajua kama mimi na mtoto jamani, unataka kumuua mtoto?
Sasa mtoto mbona sio baraka kwangu? Ah, hebu niache kwanza nifuate mke wangu. Hebu toka bwana. Toka, toka, toka niende kwa mke wangu mimi.
Ah, bwana Ray, utamuua mtoto eh? Shamuua mtoto bwana. Hebu niache nilale. Choka.
Warda, huyu mtoto wako amekuwa laana kwenye ndoa yangu. Hebu niache kwanza nifuate mke wangu. Toka.
Ray!
Sasa mdogo wangu Warda, mimi nikuombe kwanza samahani kwa kitendo kilichotokea jana usiku. Najua mume wangu alikuwa ameelewa tu, hakudhamiria kufanya hivyo. Alafu pia nimekutafutia chumba. Nimetoka sasa hivi kuangalizia chumba, kwa hiyo nachotaka sasa hivi uchukue mizigo yako ili tuende pale kwenye ile nyumba. Au unasemaje mume wangu?
Ni kweli mke wangu. Kweli kabisa.
Dada, ina maana mimi kuniita hapa nyumbani kwako ilikuwa ndo sababu ya kufanyia unyama huu, si ndio? Eh? Mimi ni mwanamke mwenzako. Kumbuka mimi ni mwanamke mwenzako, eh? Yaani wewe ni mwanamke mwenzangu, nilijua utanitetea. Unajua mwanaume wako kanifanyia unyanyasaji wa kijinsia, eh? Hivi ungejisikiaje kama mdogo wako angefanyia nilichofanyiwa mimi? Alafu unamwita baby, mume wangu ana makosa. Ina maana mimi ndo mwenye makosa, si ndio? Jana mimi ndo nimejitongozesha. Mbele ya macho yako umeona tukio lililotokea. Hivi unakubali kitu gani? Unakubali vipi yani? Ili jambo lipite kivipi? Yaani kwa nini unifukuze? Ni kama unanifukuza, yaani hamna cha kujitetea. Nisikilizeni. Mimi humu ndani siondoki na hii kesi mimi naipeleka polisi. Yaani kama mtanifukuza humu ndani, hii kesi naipeleka polisi. Haiwezekani, hamwezi kunifanyia kitu kama hicho, eh? Na kama mtaendelea kung'ang'ania, hii kesi itaenda polisi.
Mke wangu, naomba unisamehe.
Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Hey, kipenzi, mbona leo uko peke yako? Simuoni Warda.
Hebu njoo kwanza tuongee. Grace, sikutegemea kama wewe ni mtu mbaya namna hiyo. Yaani urafiki wangu mimi na wewe ndio umegeuka kuwa uadui kweli?
Mbona sikuelewi?
Wewe ndio kudiriki kumtumia mume wangu picha. Hebu niambie, katika urafiki wetu mimi na wewe, ni wapi nimekosea Grace? Ina maana hata hujauheshimu urafiki wetu mimi na wewe? Ila naomba unisikilize. Kuanzia leo hii mimi na wewe urafiki wetu umeishia hapa.
Hapana, naomba tusifike huko.
Naomba uondoke. Tena iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa ofisini kwangu. Naomba utoke.
Lakini silisha kuomba msamaha na yakaisha, ukasema umenisamehe.
Naomba utoke. Toka bwana.
Hivi muda wote ulikuwa unafanya nini? Unajua ni muda gani nimekusubiria hapa?
Hivi madam, unajisikiaje kila saa kupenda kunifokea fokea kama mtoto mdogo? Eh? Afu tambua mimi ni mtu mzima, sio mtoto wako. Sikiza Trusi, nikwambie kitu kimoja. Mimi ukununua, mimi sio mtumwa wako. Afu iwe mwanzo na mwisho. Kwa unanifokea fokea tu. Mimi sio mtumwa wako, mimi ni mfanyakazi wako na haki zangu. Unanielewa? Shika funguo yako bwana. Shika bwana, unanichelewesha. Ni maamuzi yako. Ufungue saluni au iendelee kuifunga. Usinipotezee muda mimi.
Mbona umenichelewesha kunitumia kazi yangu? Haya sio makubaliano yetu. Makubaliano yangu mimi na wewe ni kwamba ufanye kazi yangu kwa wakati na unitumie kwa wakati. Haya sio makubaliano yangu mimi na wewe. Ninachokitaka kazi yangu ifanyike haraka iwezekanavyo. Si unanielewa eh? Wewe kuhusu malipo wewe tulia. Ninachotaka ni kazi yangu. Mimi ndo mshindi wa hili game. Ngoja tuone mwisho wake.
Warda, chakula amepika nani?
Nimekipika mimi kitamu eh?
Wewe unajua kabisa mimi chakula situmii. Na ni mara ngapi nimekwambia kuwa usipike? Kwa sababu hicho chakula situmii. Na nilishakwambia ukitaka kupika subiri taarifa kutoka kwangu nijue ni kitu gani tunakula kwa usiku huu. Unajichukulia tu maamuzi peke yako.
Lakini madam, chakula hauli wewe. Kwa nini sisi wengine tusile, eh? Alafu kwanza mimi sijakupikia wewe. Nimempikia Raymond.
Wewe nishakwambia sio Raymond, ni shemeji yako. Alafu usinipande kichwani, nitakuja kukuzabua wewe. Naona unijui vizuri.
Hivyo hivyo unavyoona.
Warda, Warda, wewe kimya.
Sasa dada unataka tupokezane nini hapa eh? Huwezi kuninyamazisha, umenielewa? Eh? Sasa kama chakula ukile wewe ni mwanamke, ingia jikoni pika, kila kitu kipo. Kwani una mikono wewe?
Hiyo jeuri yako ina mwisho na mwisho utafika.
Mbona mwisho?